Bana, tuko kwa Sam Promo, kuna tukio ambalo linaendelea hapa sasa hivi la kiburudani na tumekutana na ndugu yetu Belle 9, Belle 9. Tunapiga story mbili tatu kuhusiana na hili tukio, lakini na mambo mengine ya kiburudani. Inakuwaje ndugu yangu?
Safi sana bro.
Uko poa?
Mungu mwema, nashukuru.
Adimu.
Nipo bro.
Bana, tumealikwa na Sam Promo hapa.
Yeah, sure.
We umemfahamu vipi Sam Promo so far mpaka sasa hivi?
Mimi kama raia wa Kitanzania nafahamu Sam Promo kama kampuni ambayo inadili na screen kwenye daladala na vyombo kadhaa vya usafiri Dar es Salaam na mikoani. Kwa hiyo impact ni kubwa na nimekuwa invited, nikasema hiki ni kitu ambacho labda kuna ndugu zangu, kuna wafanyabiashara wengine ambao hawakifahamu, basi kupitia mimi wanaweza kukifahamu. Kwa hiyo invitation ilitoka muda ambao tayari mimi nafahamiana na Sam Promo.
Okay.
Yeah.
Alishawahi kuzungumza kwamba anatoa nafasi kwa wasanii labda kuweka ngoma zao wakifunga TV kwenye magari na vitu kama hivi. Vipi kwako ulipokea na ulifanya kazi
Mimi nimepokea na nimefanyia kazi. Nadhani tukimaliza interview tutashuka hapo chini kuangalia kwa ajili ya evidence. Yeah.
kwenye gari yako?
Yeah, of course. Yeah.
Okay, sawa. Mtu. Yo, tumeongea na Belle 9 lakini pia tuko na Bob Manecky hapa.
Kupata huduma kwa urahisi. Nadhani shughuli yetu inaenda kuanza.
Hili ni swala la ni jambo la kijamii naweza nikasema la kusapotiana kama vijana.
Nadhani wanamalizia red carpet, then shughuli yetu
Ndugu yangu vipi?
Safi kwema?
inaenda kuanza.
Vizuri?
Pole na kazi.
Nashukuru bwana, tuko pamoja.
Niambie.
Bwana, tuko kwa ndugu yetu Sam Promo hapa. Vipi wewe na Sam Promo mmefanya vipi?
Kwanza as you know, mimi napendaga sana kusaidiaga watu ambao wanafanya vitu vizuri kwenye jamii, especially kijana ambaye unaona kabisa ana ndoto kubwa za kwenda mbali. Nilikutana na Sam Promo akanipa idea yake ambayo kitu anachokifanya hapa, na mimi kama mimi yani nikasema si mbaya na mimi kama ningeweza kutia nguvu namna moja ama nyingine ili kuweza kusaidisha kufika mbele malengo yako, kwa sababu ana plan nzuri sana kwa sasa hivi. Biashara, watu wengi wanafungua biashara lakini means za kutangaza wanakuwa hawana.
Lakini wakati wageni rasmi wanaendelea kufanya interview, naona kuna watumishi wanakuja, sijui
Yeye kaleta zile means za kuweza kutangaza biashara yako ikafika sehemu nyingi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo
Umeongelea swala la kutia nguvu.
kama tutawataja.
Umetia nguvu wapi?
mimi nguvu yangu, mimi kwanza ni mtu wa media.
Tunathamini sana uwepo wenu. Floor ya mabango bado sijapata chance, nadhani tuko wengi ambao bado hatujaongea.
Sawa, nipo kwenye entertainment industry. Kuna kutumia jina yangu, brand yangu ili kuwezesha yeye kampuni yake kufanya kufika sehemu anayoitaka.
Bado unawaficha watu ndugu yangu.
Brother King Tarzan, jali brother, tutapata chance.
Umetumia vipi brand yako kutaka kuficha nyinyi?
Sasa vitu vingine ni surprise tupo, utavisikia pale mbele. Sio kila kitu nikupe kwa pamoja.
Sawa, hii idea ilileta Sam Promo kidogo ya kutangaza pia nyimbo za wasanii.
Vingine ugusagusa. Ndio.
Kwamba nafunga ma TV kwenye magari lakini wasanii wana nafasi ya kuleta nyimbo zao na kuwekewa CD, flash na nini. Ni idea kali sana lakini kwa kuona unaona ina function vipi?
Ujue msanii mdogo anapata shida sana kwenye swala la kupromote. Kutengeneza nyimbo ni rahisi, kushoot video ni rahisi. Promoting ni issue. Kwa hiyo kwa opportunity aliyopata kama undergrounds yoyote, sehemu yoyote aliyokuwepo, akapata platform hii ya free, kwa sababu sijasikia kama ana charge. Nimesikia kama ni kama anasaidia na yeye jamii, yeye ni free. Kwa hiyo kwa undergrounds ni kitu kikubwa kusikia kama bwana kuna mtu ambaye anajuana na watu, anajuana na platforms nyingine nyingi, akatupa nafasi kutangaza nyimbo zetu bure bila charges zozote. That's big.
Kwenye jamii wanatakiwa kusupport vipi? Au walete magari waje wafungiwe TV au wafanyeje?
Sasa Sam Promo kazi yake ni kutangaza biashara ya aina yoyote, hata muuza vitumbua. As long as ni nini, ni biashara. Kwa Sam, mletee biashara yako, anakutangazia kila sehemu kwa wakati, bei rahisi.
Hii ni anniversary ya miaka mingapi?
Mwaka moja toka tumefungua rasmi Sam Promo, sasa ni mwaka moja tunasherekea.
Okay.
Yeah.
Malengo vipi? Tumefikiwa baba?
Malengo kwa kweli Mungu ni mwema kwa sababu toka tumefungua bro mpaka sasa hivi ni mwaka moja tu, lakini tumefanya vitu vikubwa, watu wametuamini, so kitu kikubwa kwetu. So that's why tukasema wateja wetu kwani tusiwakusanye sehemu moja, tuambie kwamba Sam Promo mwaka moja tu, lakini kuna sehemu imefika na watu wengi wamesaidika kupitia Sam Promo.
Okay.
Yes sir.
Changamoto zipo. Na hii biashara wakati unaifungua unaanza kusema sisi tunatangaza biashara na vitu kama vile, changamoto ziko sehemu gani kwako wewe?
Jamani, mimi ninachoamini mimi Mchaga, kwa hiyo naamini wafanyabiashara wanavyokutana huwa ni fursa.
Changamoto hasa kwenye hii biashara yetu ya matangazo kwamba kwanza kabisa katika kuanza Sam Promo idea ya kufunga CCTV kwenye daladala, kurusha matangazo kwenye magari.
Eti dada Banzuri, wewe umefanya usafi kwenye Mchaga. Jamani, ni muda ambao tunaweza tukashare ideas, changamoto za kibiashara, mkaoni fursa ya wafanyabiashara, na tumekutana wafanyabiashara tofauti, tumekutana tunapigwa baridi sana, tunamalizia interviews mbili tatu pale, then shughuli yetu inaenda kuanza.
Kwa hiyo hii kitu ilikuwa haikuwa, chanzo chake ilikuwa ni kwamba watu wengi walikuwa wanahangaika sana. Wafanyabiashara wadogo wanatamani wazipeleke biashara zao sehemu, lakini wanashindwa kutangaza kwa sababu ukiangalia media kubwa, mtu akipeleka labda tangazo lake kwenye redio, TV, inakuwa gharama ni kubwa.
Kwa hiyo msijihisi upweke sana. Karibuni sana Sampromo Brand, karibuni sana sana. Tunapatikana Tina Plaza, floor ya 3, room namba 319.
Unakuta mjasiriamali biashara mtaji kidogo, hasa waza atoe labda milioni 1 kwa ajili ya kufanya matangazo.
Karibuni sana. Narudia tena, tunafanya kazi na mtu wa aina yoyote, hatuchagui kampuni.
Sasa ilikuwa ni ngumu, inawaumiza, lakini sisi tukakaa chini tukafikiria kwamba kwa nini kisiwepo kitu ambacho tutakifanya kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo na kikawa tuna ufanisi mzuri, kwa maana kwamba target ya tangazo ni nini?
Kama unaona wote waliokuja hapa wanasema kampuni fulani, sehemu fulani. Sisi tunafanya biashara na mtu yeyote, tunafanya matangazo na mtu yeyote.
Tangazo lazima liwepo na watu wasikie, waelewe kwamba kitu fulani kinapatikana sehemu fulani.
Karibuni sana Sampromo Brand.
Sasa kupitia madaladala ukaona daladala zinakusanya watu wengi sana.
Wazo likaanzia kwa madaladala.
So ukasema kwa hii wazo kwa daladala kwamba hawa watu walio madaladala wanatumia muda mwingi, masaa 2 hadi 3 wako foleni, lakini ukiangalia vitu ambavyo wanasikiliza ni vitu vya kawaida. So tukasema kwamba kwa nini tusifanye kitu huko kwenye daladala? Mtu baada ya kusikiliza labda vitu vingine asikie biashara ya mtu fulani. So mtu anatoka nyumbani mpaka anafika sehemu ya kazi anakuwa amesikia biashara tofauti tofauti.
Kwa nini hujaweka gharama ya mtu kuja kuleta tangazo?
Sasa kwa wafanyabiashara tunachaji kidogo, lakini kwa watu ambao ndo wanaanza tunajaribu kama kuwasaidia kwamba tunafanya kidogo, chaji kidogo sana.
Kama shilingi ngapi?
Chaji ni ndogo sana kuanzia 30,000 na mwezi mzima.
Huyu ni mfanyabiashara, mtu wa kawaida?
Huyu ni mfanyabiashara 30,000 mwezi mzima, kwa maana yake ni 1,000 kwa siku, na anakuwa amesikilizwa, ametazamwa kwa watu wengi zaidi.
Mtu wa kawaida?
Mtu wa kawaida binafsi inategemea na kwa mfano kama wasanii, msanii unafanya hata bure, kwa sababu kule kwenye platform zetu za audio tunarusha matangazo, nyimbo za wasanii wakubwa bure kabisa. Kwani tusiweke nyimbo ya mtu atangaze?
Sawa. Mtu ataaminije tangazo lake limesikilizwa kwenye gari na yeye hakuwepo?
Yani ni rahisi sana kwa sababu baada ya kwa tangazo lile limesikika kwenye daladala, maana yake itakuwa lina mawasiliano, na kwenye biashara ya matangazo watu wapo wanasimamia.
Wewe unaweka watu? Wewe unasafiri na magari?
Hadi wenyewe tunawaambia kwenye magari wapo watu wengi sana, kwa kila gari, kila ruti, gari za wapi, za wapi, watu wanasikiliza, wanaangalia kwamba watu kweli make daladala wale makonda anakuwa ni changamoto. Unakuta saa hiyo labda ndio kuna mpira, atakaye mpira, kwa hiyo bila usimamizi, baada ya kurusha tangazo anaweka vitu vingine.
Okay. Abiria mnawaomba au mnalazimisha tu?
Abiria kwa mfano matangazo ya sauti hatuwezi kumuomba abiria asikilize, tunaweka tu, akija huku atakutana nalo tangazo la mtu fulani, la mtu fulani, atalisikia.
Mnaweka tu. Okay. Sawa, nahisi twende mbele kule, naona watu washafika kule ndugu yangu. Hongera sana na nahisi mwaka mmoja huu utazame miaka mingine mingi sana ambao utafanya vizuri.
Asante sana, asante.